Hiyo jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limeanzisha utaratibu wa kusikiliza kero na maoni kutoka kwa wananchi kwa lengo la kuongeza ufanisi, zikiwa ni jitihada za jeshi la polisi katika kushirikiana na wananchi kutokomeza uhalifu katika jamii. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema wahalifu huishi miongoni mwa jamii, hivyo wananchi ndio watu pekee wanaoweza kurahisisha utendaji wa jeshi la polisi katika kuimarisha ulinzi na usalama miongoni mwao. Taarifa zaidi huyu hapa Reginald Ndesika.
Mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema suala la ulinzi ni jukumu la kila mwananchi na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi bila kujali itikadi ya dini, kabila wala vyama vya siasa.
Msipokuwa na usalama eneo hili, hakuna kitu kitaweza kikaendelea. Hakuna mtu anaweza kuwa duka lake. Hakuna mtu yoyote anaweza kuwa kitu chochote cha maana. Leo unaweza kuwa maskini kwa sababu hakuna duka. Kama mtu anakuja kuwekeza hapa aweke saluni sababu yake hawezi kuweka.
Jeshi hilo limepata fursa ya kukutana na wananchi wa kata ya Kishiri mkoani Mwanza ambao waliona fahari kukutana na jeshi hilo na kutoa ya moyoni.
Tunapokuwa tunatoka Nyegezi mpaka Kishiri tunateremkia njiani. Swala hili sijui mmelizungumzia nini? Kwa nini gari kama limeandika Kishiri lisifike Igo inani Kishiri?
Kila mgeni aliyefika pale ilibidi lazima aripoti kwa balozi. Kwa naomba mimi jambo hili lirudi tena, ikiwezekana hawa mabalozi wawe wa serikali, sio wa chama tena.
Kuhusu mambo ya upikaji gongo na uuzaji gongo katika mitaa yetu, tukilidhibiti hilo, kwa sababu gongo hata bangi ni madawa ya kulevya. Sasa yanaharibu akili za mtu, inamfanya sasa akishainywa anasema lolote naliije, haogopi kitu.
Diwani wa kata ya Kishiri Sospeter Mkubi na mwenyekiti wa mtaa huo wakapata fursa ya kutoa maoni yao na kuelezea kero zinazowakabili katika kuwahudumia wananchi.
Hatuna ofisi ya polisi, tunahudumiwa na Nyakato. Nyakato ni mbali ukilinganisha na matukio na watu jinsi walivyo wengi hapa Kishiri.
Wasiliana na mahakama. Mahakama inafika sehemu hizi sheria zinazosemwa sheria zinatupa wakati mgumu sisi wenye viti wa mitaa. Kibaka amekamatwa na ameenda kwa kielelezo rasmi kabisa. Sasa unashangaa kibaka yule yule aliyejeruhi na kusababisha shida kwa mtu, unashangaa siku mbili tatu ametoka kutoka mahakama amerudi mitaani.
Kwa upande wake, Kamanda Msangi amewahimiza viongozi wa mitaa kutekeleza wajibu wao.
Kuna hii swala kukata ruti haya magari ya kutoka mjini kuja Kishiri, nitaenda kukaongea na RTO. Tuhumiwa ana haki ya kupata dhamana. Sasa nyie kama hamtaki apate dhamana, ameshakuwa msumbufu. Sasa nyinyi viongozi wa mitaa, kata, kwa sababu si wanataka zile barua, si mnagoma tu jamaa asipate barua.
Nikiripoti kutoka Mwanza, Reginald Ndesika.